Nilihitaji nipate spidi ya ajabu kweli mahali pale, kwa sababu alipotamka sangoma tu ikaja jambo hilo, maanake sio mchezo. Manake sangoma washawahi kunivamia pale kabisa wakati nipo kwenye chumba. Nasema wewe you are going to kill me.
Huyo achana naye tu, achana naye
Sasa lakini wao wameshauawa. Kwa sababu baba ametamka ndo likaja saa hiyo hiyo. Mimi nataka nimshukuru Mungu tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu uliotokea mahali hapa, kwa ajili ya sadaka ambazo Mungu amezitoa tena mara nyingine. Haijalishi aliyotokea aliyotokea, mimi najua kwamba Mungu alitamani nirudi tena mahali hapa ili sasa nipate ile power ya nguvu kubwa zaidi. Shukuru na mimi niseme Mungu Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo ni ya nuru, siku ambayo hakika lile neno la Isaya 45:8, 7 na 8 limetimia, ya kwamba umeuluku giza, umeweka nuru ya Mungu mwenyewe mahali hapa kwa mamlaka ya damu yaliyotuma vizazi vyote. Tunajua ya kwamba kanisa alikuwa halijaweko kuwepo, lakini leo limesimama kwa kuwa ni kanisa ambalo Mungu ulilitafuta tangu milimani, na sasa kizazi hiki chako mwenyewe kanisa limeonekana, kwa kuwa hakika Mungu mwenyewe umeshuka mwenyewe kama ilivyofunuliwa kwenye Ufunuo 21:3, umekaa katikati yetu kwa mamlaka ya damu yaliyotuma vizazi vyote. Baba yetu, ninakushukuru kwa ajili ya sauti ya Mungu ya saba ambayo nimeisikia siku ya leo kwa upya kabisa, nikijua ya kwamba ni wewe umetenda. Ninasimama kwenye toba zote kamili, nikisimama ile toba ya kwanza ikiwa ni toba ambayo imetoka kwenye vilindi vya moyo wangu, toba ambayo ya kweli, toba ya vizazi na toba ya Mungu ambayo ndiyo imesimama siku ya leo kuikomboa lile taifa la marejesho South Africa ya zamani kwa mamlaka ya damu yaliyotuma vizazi vyote. Kupitia hii neema kubwa ya kutisha ya siku ya leo, ya siku ya nuru, ninajua ya kwamba nuru hii inakwenda kuangaza kabisa South Africa ya zamani, nikijua kwamba Danieli 12:3 imetimia, kwa kuwa tang'aa kabisa, naungana na ile neema kubwa ya kutisha, nikijua sasa hivi mzee wa toba atakavyovamia ile taifa. Hakika huyu Mungu aliyetuma vizazi zote, sasa hivi Mungu ambaye kwenye nafsi zote tatu nne nasimamisha mahali hapa kupitia hii sadaka, ambapo Mungu aliyetuma vizazi zote, Baba Mafuta pamoja na mwalika sasa kwa kupitia sadaka hii Baba Mafuta sasa hivi mahali hapa sasa hivi aungane, amlete mzee wa siku mahali hapa, Mungu aliyetuma vizazi zote, neno isiyovikwa mwili mahali hapa, pamoja na yule nafsi isiyomjua yoyote, tukijua ndio ibada ya Mungu mwenyewe imesimama kwa mamlaka ya damu yaliyotuma vizazi zote. Baba Yesu, nashukuru kwa ajili ya watakatifu wote ambao umewafunua kizazi hiki kwa sadaka hii. Mimi najua ya kwamba kila kitu kilichokuwa umekusudia Mungu, kwa kuwa uteka umekwisha tumia kwa mamlaka ya damu yaliyotuma vizazi zote. Asante Baba kwa neema hii, asante, ni wewe umetenda, ni wewe, kwa kuwa Isaya 42:8 au Isaya 48:11 ya kwamba utukufu tunakupa wewe milele na milele. Imekwisha kuwa.
Karibu. Nani? Blessing. Blessing. Ruka kabisa tupatie. Mungu akubariki. Nasimamisha ibada hii. Damu. Jamani, mnakubali tuwe familia? Yaani hili litatuondolea shida zote. Sema Mungu Baba, siku ya leo tunalibariki jina Siku ya leo tunakushukuru kwa kuwa matatizo yote yaliyokuwa yamesalia ndani ya kanisa umeyafuta wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa kila jambo lililokuwa linasababisha kichwa kiume umefuta, madeni umeyafuta, vilio, maombolezo umefuta, taabu zote umefuta, chemchem ya maji machafu umeifuta, vilio, maombolezo, jangwa na jua kali umefuta kuanzia sasa hivi. Sasa kule Nairobi waambie walioko pale kanisani wasije wasema nafanya kazi jua kali. Hatuna jua kali tena sisi. Waambie kabisa bwana. Huku tulikoingia kuna jua kali kabisa. Maana kule baada ya kusema silo au viwanda vidogo vidogo wanasema jua kali. Sasa hatuna jua kali tena. Sema Mungu Baba, siku ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umetuondolea jua kali, umetuingiza kwenye kivuli cha ajabu. Asante kwa kuwa kila aina ya misumari iliyokuwa ikiingizwa ndani ya moyo, ndani yetu, umeing'oa yote kwa damu yako mwenyewe. Ibada hii tunaisimamisha na kuifunua kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ibada hii isomeke Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na Afrika, katika mataifa yote, katika visiwa vyote. Ibada hii isomeke kila mahali ndani ya uumbaji wote. Tunalibariki jina lako kwa kuwa amani yako sasa inatawala, furaha yako, kicheko chako sasa kinatawala. Tunasimamisha ibada hii ndani ya familia ya kila akupendaye, ndani ya agano, kazi, biashara, kiwanda, mgodi wa kila akupendaye. Tunakushukuru kwa kuwa haya tayari yametokea kwa damu yako. Imekwisha kuwa. Yes.
Imekuwa hiyo baba.
Ni Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuhimidiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha kabisa, baraka zako zinatisha. Ninasikia kufurahia kukutukuza kwa haya yote uliyotutendea leo. Tunakushangilia maana umeondoa takataka zote kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa. Mungu awabariki, awainue, awafanikishe, awape furaha, awape fedha, awape dhahabu, awape kila kitu mnachotaka. Barikiwe.
Asante kwa kuwa kanisa lako limepatikana kwa walinzi wako, na mimi ndiyo kanisa lililopatikana kwa walinzi wako, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa pata kitu cha pale ulipo kwa ajili ya hao wote ambao wanaokoka siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, tunawaingiza ndani ya shamba zuri kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Inua mikono juu, inua mikono juu, sema: Mungu Baba, leo hii natubu kwa ajili ya majira.